Na leo hii hapa na njemba mbili kutoka Daily News, naye Clarence Kunambi kulia huko amepiga jumba jeusi na Songeli ya Kilinga yeye amepiga pia jumba jeusi katikati, na mtu kutoka Uhuru Publication Ramadhani Mbwaduke. Hawa ni wabobevu kabisa, wanahabari wabobevu katika michezo. Naam, ndugu zangu, karibuni.
Asante sana.
Bila kuchelewa, naanzia kwenye hili bao la Fiston Mayele jana linaipa Yanga ushindi wa 1-0 mechi ya Ngao ya Jamii. Yanga wanainua taji rasmi la kimashindano baada ya misimu minne. Mechi ilikuwaje na Songeli ya Kilinga jana?
Mechi ilikuwa nzuri, lakini tuwapongeze sana Yanga, walicheza mchezo mzuri na walistahili ushindi. Walicheza vizuri na walistahili ushindi na walikuwa na determination kuanzia mechi inavyoanza. Kwa namna mchezo ulivyokuwa, kwa muda wa siku za karibuni hapa tumekuwa tukisema kwamba Yanga hawakuwa na muunganiko hasa baada ya kutolewa mapema katika mashindano ya CAF Champions League. Lakini jana ilionekana kama tofauti. Yanga walicheza kitimu sana, walikuwa na muunganiko mzuri. Labda inawezekana uwepo wa Khalid Aucho na Yannick Bangala ndio ulileta utofauti, kwa sababu Yanga alikuwa na utulivu sana katika eneo hilo, kwamba Simba wanajulikana kwenye final third ndio wanamiliki mpira muda mwingi, lakini jana ilikuwa ni tofauti. Yanga waliwazima Simba pale, na hiyo na waliwazima, yani Simba hawakuwa na movement kwenda mbele, walikuwa wanaishia nafikiri ile combination mahusiano kati ya midfielders watatu, Tadeo Lwanga, Kanuti na Rally Bwalya yalikuwa hayapo, hasa kutoka kwa Kanuti hapo kwenda kwa Rally Bwalya. Yani Kanuti na Bwalya walikuwa na hatua za karibu sana. Yani jambo lilokuwa wanafanya ni moja. Kwa hiyo hakukuwa na creativity kule mbele. Kwa hiyo Bangala wakajikuta Bangala na Aucho wana kazi nyepesi, utulivu, wakija Simba wao wanatulia, wanachukua mpira, wanaondoka. Hilo liliwakosta na Simba, hawakuwa na utulivu kwenye final third. Na hii ndivyo ilivyoonekana hata katika mechi dhidi ya TP Mazembe. Rally Bwalya alikuwa anashuka, anaonekana akishuka sana. Sehemu anayokimbia Kanuti ndio sehemu anayokimbia Rally Bwalya. Kwa hiyo Simba wanakosa muunganiko wa kutoa mpira hapo sasa kwenda kwenye final third ya kwao na kutawala eneo la adui ambalo Simba ndio wanajulikana kwamba ndio strength yao iko hapo, kumiliki mpira kwenye eneo la adui. Hawakuwa wanaweza hilo jana. Yanga walifanya vizuri sana, na pamoja na Bangala na Aucho pia kwenda mbele, ile link kati ya Aucho, Bangala na Faisal Salum kwenda mbele ilikuwa ni superb. Kwa ndio maana Yanga walikuwa dominant kwa karibu dakika zote 90. Yeah.
Nikusikie nawe Kunambi, mechi kwa jicho lako ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili, lakini wapongeze Yanga kwa kupata ushindi wa goli 1-0. Walicheza vizuri, walikuwa na plani nzuri toka mwanzo, lakini kitu ambacho nilichokiona kama alivyotoka kusema mtangulizi wangu hapa, kwanza niliona Simba akitumia muda mwingi sana kucheza back pass. Katika muda ambao unaona sasa watu wamepita, unakuta mtu kama labda nani huyu nani Hassan Dilunga, baada ya kuwa more direct, anaamua kurudisha mpira nyuma, inakuwa kwa advantage ya Yanga. Lakini pia kama alivyosema Kilinga, Rally Bwalya anaonekana anaenjoy kucheza kama namba 8 zaidi, wakati sasa hivi yeye ndo Chama mwenyewe pale. Unaona kwamba matarajio ya watu baada ya kuondoka Chama, Rally ndio awe Chama, lakini Rally amekuwa akicheza deep sana. Kunakuwa na muingiliano wa kimajukumu kati yake na Saido Kanuti. Kwa hiyo ile eneo la final third linakosa ubunifu, huwezi uoni zile slow pass kwa sababu muda mwingi wote wako pamoja hapa. Unaona? Lakini niliona kitu kikubwa, niliona zaidi hasa first half Simba wamecheza sana back pass. Bila sababu nyingine yoyote, mara nyingine ya msingi unaona washafika mbele, wanatakiwa waende mbele, wawe more direct. Utalali Anapiga back pass, inakuwa kwenye advantage ya Yanga. Na Yanga walikuwa na composure katikati ya kiwanja. Unaona, wengi wanamsema Aucho, of course alicheza vizuri sana. Ni mchezaji mwenye uzoefu, ana caps nyingi national team, amezunguka zunguka kwenye nchi nyingine. Lakini mimi nilimuona Bangala. Mimi pia kiniambia mimi hapa binafsi maoni yangu, kiniambia niteue man of the match kwenye ile mechi, mimi nilimuona Bangala. Bangala aliharibu mipango mingi sana ya Simba. Bangala alitengenezea utulivu sana timu. Alifanya muunganiko mzuri kati yake yeye na Khalid Aucho na kati yake yeye Bangala na Faisal Salum. Na hivyo timu kwenda mbele kwa mpangilio. Kwa hiyo mimi ukisema mchezaji wa Yanga ala effect game zaidi sasa, nilimuona Yannick Bangala Litombo kwa katika ubora wake.
Sawa, nikusikie na Ramadhan Mbwaduke, jicho lako lilitazamaje mechi ya jana?
Kwanza ilikuwa mechi yenye hadhi ya dabi. Juu dabi tunatarajia tuone walau kusiwe na barren draw, kusiwe bila bila, kuwe na goli. Lakini pia kuna beto tunaiona na kweli tumeiona mpaka mtu kala nyekundu. Kuna kadi 4-4 za njano. Kwa hapo unazungumzia kadi 8 njano, yani inakuonyesha kweli ilikuwa beto. Lakini sio hilo tu. Hata the way walivyokuwa wanashambuliana kwa zamu. Ufundi ulikuwa mwingi sana, kwa maana ya wakati gani ushambulie, wakati gani uzuie. Na cha kushangaza na ambacho kimewapa raha mashabiki wa Yanga. Yanga ni wazi kabisa hiyo inaitwa muunganiko bado, kwa sababu katika kanuni za soka na wao jinsi walivyokutana bado. Lakini unapokuwa pale bado alafu unacheza kama ndo tayari, hiyo ni big plus kwako, kwa sababu Yanga kwenye kikosi cha kwanza jana wachezaji 6 wapya. 6. Simba wachezaji wapya wawili. Yani Sako na nani na Pape na Kanuti, Sadio na Sadio wawili. Kwa hiyo unazungumzia wachezaji 9, ni kikosi kile kile. Yanga wachezaji 6 wapya. Tena katika wao wa zamani wa 5, mmoja anacheza katika nafasi ambayo hajazoea kucheza. Unazungumzia Kibwana Shomari. Amekuwa ni kama nani tu, ni makeshift back kwenda beki tatu. Of course anacheza huku na huku, lakini anakuwa mzuri zaidi akicheza kulia. Lakini amecheza kushoto, ambako kule ndo kwenye strength za Simba. Kushoto na kulia, kwa maana unakuta kuna Shabalala, unakuta kuna Kapombe. Lakini kiufundi Nabi na benchi lake la ufundi akiwa na ongezeko lake jipya la kina Kaze, wamejua jinsi ya kuziblocks hizi channels ambazo Simba huwa anazitumia kama kuleta matishio mbele. Na maanisha nini? Kapombe huku kaikiwa na Faridi Musa, kaikiwa na Kibwana Shomari ambaye sifa yake moja ni commitment. Yani pamoja na umbile lake, lakini siku zote yani makocha atashawishika tu kumpanga kwa sababu ya commitment ya muda wote. Lakini kule kwingine anajulikana Juma Shabani, lakini yupo nani? Yupo na Moloko, kama vile yaani wamekopi upande wa kulia wa AS Vita imepestiwa Yanga pale, kwa sababu Moloko kule kulia, huku kuna Juma Shabani. Kwa hiyo matokeo yake Shabalala amepata mkwazo kidogo katika baadhi ya dakika kucheza vile ilivyozoeleka. Lakini all in all, hii mechi pia imeexpose Simba kitu fulani hivi, kwa maana kwamba kuna gap bado wana kazi ya kuziba. Hii kauli Simba hawapendi kusikia. Hawapendi kusikia sasa unajadili kuhusu Miquissone, unajadili Chama wakati washaondoka. Timu ni kubwa kuliko wachezaji. Lakini asikudanganye mtu kwenye ufundi pale, lazima wapate replacement. Kama wanataka wacheze vile vile soka biliani ile tuloiona Simba iking'ara misimu minne mfululizo anachukua ubingwa na michuano tuliyopita ya CAF wanafika robo finali. Kama style ya kucheza ni ile ile, lazima wapate watu wanaocheza kama Chama na Miquissone. Vinginevyo wabadili style ya kucheza katika kutafuta magoli. Kwa sababu hao wawili walikuwa wanaziba kasoro za Simba za kumalizia goli. Tuliona hapa mechi za Champions League. Huyu Mugalu jana sio mara ya kwanza kukosa magoli mengi. Mechi na Al Merrikh. Mechi na AS Vita. AS Vita goli kama 5 za wazi alikosa. Mechi na Kaizer Chiefs alikosa za wazi. Lakini unajua kwa sababu gani? Kwenye Champions League Simba overall imefunga magoli 12. Kwenye hatua ya makundi waliongoza kwenye group stage walikuwa wamefunga magoli 9. Alafu mechi ya robo na Kaizer Chiefs wamefunga goli 3, jumla 12. Uweze amini katika goli 12, 6 zimefungwa na Chama na Miquissone. Sijazungumzia assist hapo. Ile penalty ya AS Vita kule, pasi alitoa Chama kwa Miquissone. Miquissone alivyopiga beki wa AS Vita akashika ikawa penalty, kafunga Mugalu. Kwa hiyo ina maana sijahesabu kwamba amehusika kwenye ile goli, sijahesabu katika hizo 6. Kwenye goli walizofunga 3 dhidi ya Al Merrikh, kuna assist katoa Miquissone, kuna Goli kafunga, kuna goli kafunga Miquissone, kuna assist katoa Chama, goli 2 kafunga Boko. Sijazungumzia assist, nimezungumzia goli peke yake. Goli 6 katika goli 12 ni 50% goals. Ukisema uhusika wao unaweza kukuta sasa zaidi ya 70%, kwa sababu nimesema sijahesabu uhusika wao katika magoli mengine. Katika ligi kuu Simba imefunga goli 78 msimu uliopita wakachukua ubingwa. Goli 42 wamefunga au kutoa assist Chama na Miquissone. Kwa sababu Miquissone kafunga goli 10, assist 9. Chama kafunga goli 8, assist 15, ukijumlisha goli 42. 42 katika goli 78, maana yake goli 36 wao ndio wajahusika. Ambayo hapo nazungumzia asilimia zaidi ya 66 hivi. Umeshaona? Kwa hiyo unaona kabisa watu sio kuchukulia poa kwamba wameondoka tumeshapata kuna Sadio kuna nani, wana kazi. Yaani hapo unazungumzia chukua kile kifurushi chao cha Miquissone na Chama ndio kifurushi cha Messi Barcelona. Magoli ya Barcelona yalikuwa zaidi ya 50% yanamuhusu Messi. Aidha assist au afunge mwenyewe. Wana struggle Barcelona. The same na Simba. Simba msimu kabla ule msimu uliofika robo, alafu msimu uliofuata akatolewa na UD Songo. Simba aliondoka Okwi, James Kotei, Gian, Murshid, Zana Kulibali. Lakini kwa haraka haraka pa Kotei na nani na Okwi. Alafu Boko alikuwa anaumwa. Yaani peke yake tu iliwaathiri wakatolewa katika raundi ya kwanza na UD Songo. Kwa hiyo kuna transition Simba. Wakubali kabisa aidha ili wacheze soka lile lile lililowapa mafanikio, basi wabadilishe style ya kucheza. Wakitegemea hii kosa kosa ya Mugalu. Nikupe siri Bwana Mahmudu, Julai 3, maana takwimu zinasema tofauti. Julai 3 wakati Simba wanafungwa goli na nani? Na Mawia. Simba walipiga shots 12. Katika 12 hizo only 2 on target. Wakafa goli moja. Yanga walipiga shot 8, 4 on target, 4 off target, wakashinda 1-0. Mashabiki Simba hawakuwa doro kama jana. Walilizika japo wamefungwa, wanaona nyinyi bahati yenu nyinyi. Kwa sababu gani? Movement zile za mpira unavyokwenda. Jana Simba wamepiga shuti nyingi zaidi. Jana wamepiga shuti 15 Simba. Katika hizo 3 on target. Hiyo ya Julai 12, I mean Julai 3, Simba on target 2, off target 10. Yanga ilikuwa off target 4, on target 4. Jana Yanga on target 5, off target 7. Umeshaona? Nini off target 6 Yanga jana. Wameshinda moja, lakini Simba wanajiona kama, lakini takwimu zinakataa kwamba jana Simba ndio wamecheza vizuri zaidi kwa maana kufika golini. Sijui unanielewa? Yaani wamepiga mashuti 15. Hiyo mechi waliofungwa ya Julai 3 walipiga mashuti 12. On target jana wamepiga nyingi, off target nyingi. Kwa hiyo walikuwa wanafika, sio kwamba hawafiki. Isipokuwa kuna kitu watu wanakimisi, ndio hiki wanashindwa kukielewa, ndio ninachokwambia. Chama, Miquissone, kuna kitu kinamisiwa pale. Sasa hutaki kulialia na watu washaondoka. Kuna mawili, aidha ubadili baadhi ya wachezaji, na wapo wachezaji wa kuweza kuwabadili kidogo, wampe nani nguvu, wamuencourage. Dilunga anao uwezo wa kuleta amshamsha, yani amshamshe. Sasa Dilunga anafanya kama sababu, yani hata akianza huwa amalizi, hata mwenyewe hajajiona kwamba mimi ndo, lakini anao uwezo ule akiwa trained vya kutosha, anaweza asifikie kama Miquissone nani, lakini zile amshamsha zile ni muhimu sana. Kuna mwingine anaitwa Morrison, hakucheza jana, naye wakimcontrol mambo yake yasiyohusiana na uwanjani, anao uwezo wa kuwa na threats, kwa sababu wengine wote mafundi, Lali Bwali ya fundi nini kuna, lakini wanatakiwa kudrive team kwenda kwa kasi ili mabeki wasijipange. Yanga walikuwa wanafanya makosa mengi sana jana, pamoja na sifa zote kwenye backline. Na yote ni kwa sababu hicho kinaitwa muunganiko. Wachezaji wazuri sana, na I'm sure mechi mbili tatu zijazo Yanga wakiendelea ku maintain hivyo watakuja kuwa wazuri zaidi. Wana mtaji mwingine Yanga, golikipa. Golikipa ni golikipa wa kisasa. Ana uwezo wa kucheza na kuchungulia chances. Lile goli limeanzia kwa nani? Kwa kipa. Kapiga moja kwa moja.
Build up ya kipa alipiga moja kwa moja paka kwa Faridi.
Yes. Yes. Na ndo faida kwamba yeye katika historia yake alikuwa mchezaji wa ndani. Hata kwenye timu ya taifa vijana Amali huko ndo akaja kuwa kipa. Na hii ni mtaji mwingine. Lakini all in all nazungumzia sana Simba hapa kwa sababu ndo timu ambayo inatupa matumaini kulinda nafasi 4 za kushiriki michuano ya kimataifa. Mechi yao inayokuja na Jwaneng wale wa Botswana, tushasema ni timu mpya lakini na wachezaji wazuri kina Makoeng sijui wa South Africa, Makwena, wasichukulie poa kwa sababu lazima muwe na watu ambao wapinzani wanakuwa na wasiwasi.
Makoena wa South Africa.
Wakiwa na wasiwasi dhidi ya wanivumilie, tunataja sana Miquissone Chama ili wajue ili sehemu wanafiksi vipi. Maana yake wanatoa nafasi wengine nao waweze kupumua wacheze vizuri.
Lakini kocha pia abadilishi mifumo, asikariri kwamba Kagere asicheze asicheze asicheze. Kagere huyo ashakuwa top scorer mara mbili mfululizo. Si vibaya kwenye baadhi ya game amwamini Kagere acheze, anaweza kawaokoa kwa sababu ni golgeta mzuri pia.
Sawa.
Kwa hiyo haya wakiyafanyia kazi Simba inaweza kawaokoa katika kuelekea michuano ya kimataifa. Yanga kazi yao kubwa ni kumaintain walichoonyesha jana ili wawe zaidi. Kama ni muda mfupi wachezaji sita wapya wanacheza soka lile, hii timu inakuja kutisha. Kwa hiyo watulivu, wavumilivu. Timu nzuri sana ya Yanga.
Nas, mshambuliaji mpya kutoka AS Vita ya kwao Kinshasa, Fiston Kalala Mayele anapokea bonge moja ya pasi kutoka kwa kiungo mzawa, kiungo zamani wa Tenerife ya Hispania, Farid Musa, na yeye moja kwa moja anaunga voli ile waya.
Farid. Farid.
Ili goli unalizungumziaje?
Hii goli bwana. Pamoja na kazi nzuri aliyofanya Farid Musa na Mayele kumalizia, lakini unaweza kuwa ukaweka question mark kwenye marking ya Simba. Hasa kwa Shomari Kapombe. Hakuwa makini. Hakuwa makini kwenye marking yake. Aliufuata mpira na akaruka kwa ushahidi kumpa nafasi Farid Musa kuunasa mpira na akatembea nao. Yaani kile kitendo cha kumwachia Faridi,
Unaposema aliruka kiushahidi na maana gani? Kwamba
angalia alivyoruka. Aliruka akiwa ameturn, amempa kama anampa mgongo, au angalii mpira. Kwa hiyo Faridi akawa na nafasi ya kuchukua na kushusha chini, ana muda na akatembea. Kwa hiyo
Kwa beki mzoefu kama Shomari Kapombe anapokuwa anafanya vile, kwamba anafanyaje? Unajua beki mzoefu watu wanaamini quality zako. Sasa unapofanya makosa ya namna hiyo unafikiri kwa nini anafanya hivyo? Au ndio mambo alikuwa anaongelea Bumbuli hapa?
Ni namna tu Simba. Kwanza Simba walianza mpira na tempo ya chini. Hapo walikuwa bado, yani bado wako, walikuwa wako too slow, tempo ya chini hasa kwenye marking.
Ah, okay.
Kwa hiyo alivyomwachia Farid nafasi, nani akaona kuna ulazima kuja kukava huyu Pasco Wawa. Kwa kama naye amemwachia nafasi Mayele akimbie kwenye space.
Ndio.
Faridi akaona haraka sana, akamtengenezea tu, akampa naye kwenye space na Mayele shot moja.
Akaamua haraka.
Umaliziaji mzuri sana, umaliziaji mzuri sana.
Kunambi, unalizungumziaje goli ile?
Hicho sasa ndio alikuwa anakosa kule Mugalu, utulivu ule. Na alipata chance kama ile akaiwesha juu mara mbili.
Utulivu.
Ndio maana Simba wanalaumu
Hivi unamkumbuka Gaudes Mwaikimba?
Mwaikimbe
Mwaikimba na Sapong ukilinganisha uwezo, nani alikuwa mzuri?
ni tricky.
Wewe Mwaikimba umefanya naye kazi
Nimefanya naye kazi, tumeenda naye mpaka huko Dakar Senegal, tumepigwa goli 4.
Senegal unakumbuka ile?
Senegal watu wote walikuwa wanasema da, Tanzania wana bonge la striker huyu mrefu.
Walikuwa na kamera zote kwake.
Kamera zote kwake.
Wanamwacha Gabrieli huku. Sawa sawa.
Wakaja
Okay, Mwaikimba na Sapong nani mchezaji?
wanaweza kuwa na strength tofauti. Wanaweza kuwa na strength tofauti. Unajua Sapong watu wanamlaumu.
Mwaikimba alikuwa anafunga. Unajua Mwaikimba amecheza timu kubwa, amecheza Yanga, amecheza Azam mpaka inachukua ubingwa.
Mwaikimba alikuwa amefunga.
Gaudes Maximo, striker Maximo alikuwa anamwamini, alikuwa
Lakini hata Sapong huyo pamoja ndio Sapong pamoja na kwamba amestruggle Yanga, alikuwa anafunga huko Rwanda wapi? Ni kwamba alishindwa tu kufit kwenye
na Mwaikimba na Mugalu nani mchezaji? Sawa.
Mwenyewe
Nani Kunambi? Hebu tutazame goli la Fiston Kalala Mayele. Unalizungumziaje hili goli? Kwa mazingira yote mawili, credit to Yanga maybe, lakini na Simba na wenyewe walimruhusu vipi huyu mtu kufunga?
Fiston ni clinical kwa aina yake ya uchezaji. Ni mtu ambaye hahitaji sio apate nafasi tatu ngapi ili akufunge. Ukitoa mwanya wa nafasi moja tu, ukifanya kosa moja, Fiston anaweza kuadhibu. Unaweza kuona namna wakati Faridi ameupokea ule mpira, Fiston Mayele, movement za Fiston Mayele, anakimbia kwenye nafasi. Ni goli ambalo wamelifunga linafanana fanana tu namna alivyo react kwenye kufunga ile goli. Ni kama ile mechi ya kirafiki ya Taifa Stars na nani na DRC alomfunga Kaseja. Unaona pale muda ambao wewe unaweza kufikiri huyu mtu labda atatuliza, ajisetie, yeye pale pale anaiunga.
Mohamed Hussein fulani hivi.
Very clinical huyu mtu. Very clinical, alafu ni team player. Kule kwenye eneo la mbele. Anaweza akaomba mpira kushoto, kulia, anakaa na mali. Unaona? Ni clinical, lakini mimi pia naungana na Nasi Kuhusiana na Shomari Kapombe.
Sawa sawa.
Watu hawajaona.
Kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim Chuma anasema makosa kama hayo Shomari anayafanya sana.
Yes, ndio hicho ninachotaka kusema.
Anasema hata mechi na Kagera sijui anasema mechi na Kagera huyu jamaa akatuma message. Mechi na Kagera sijui afanya kosa kama hilo. Mtu ametuma message hapo. Tuendelee.
Amefanya makosa ya tofauti na kaliba yake ya mchezaji wa aina yake.
Mchezaji wa aina yake.
Kwa sababu ile movement ya Faridi na eneo la Faridi alilokuwepo alikuwa na nafasi. Kama ukienda kufanya tackling kama ile, hakikisha unaupata mpira au unampata mtu. Kinyume chake unaweza kunani, kinyume chake unaweza ukamnyima uhuru wa kufanya kile anachotaka kufanya. Lakini ukiamua kufanya tackling, hakikisha kwamba unaupata mpira au unampata mtu. Kama usema nasi kafanya tackling kaukosa mpira.
Sawa. Rama, goli hili la Fiston Mayele wewe kwako umetazama vipi? Naona watu wanasema pamoja na credit zote za Yanga kubuild goli lile vizuri, lakini kuna makosa ya kiulinzi pale kwa watu wa Simba.
Mi bado nitarudi kwanza kwenye sifa ilivyotengenezwa faster faster, kwa sababu hivi karibuni tu kocha Carlo Ancelotti wa Real Madrid wakati akimbadilisha Vinicius Junior mpaka wanakuwa miongoni mwa wafungaji wazuri sasa, kwambia sifa moja hapo, ukitaka ufunge funge we striker, touches hazitakiwi kuzidi mbili, moja goli au mbili mwisho. Ukizidisha unapata wakati mgumu wa kufunga. Hayo ndo magoli ya strikers wa viwango, clinical strikers.
Clinical.
Sasa kwenye pengine mabeki wetu katika watu wa kucheza cheza nao huwa hawafanyi vile, washazoea yani ilichotarajiwa pale Mayele kwa striker ambao wanakutana nao mara nyingi kwetu, autulize, atafute, aingie. Yeye akufanya hivyo, amepiga zile za kimataifa kimataifa, imekuja kapiga tena ukiwa very powerful, lakini pia ukiwa ambayo umekatwa kidogo hivi unaenda kwenye chini kabisa kwenye post, kiasi kwamba hamna hata mmoja mlaumu Manula, hamna mlaumu nani.
Van Nistelrooy.
Na mimi naona hata wa kumlaumu beki, kwa sababu kwa kawaida yeye alitarajia atulize, asogeze mbele, alafu pale pengine atako au afanye hata nani technical foul. Hasa muda huo hakuwepo, umefika mtu ashapiga. Kwa hiyo pamoja na kuwalaumu kwa sababu ya ule Simba, maana siku zote kwenye build up mwanzo unakuwa slow kidogo, hiyo nayo ina nafasi yake, lakini lile goli lilikuwa ni gumu kwa mabeki pale kwamba kuwalaumu sana sana ni credit kwa lilivyofungwa, sio mara zote kulaumu. Yeah. Japokuwa kuna makosa mengine yalikuwa yanakifanyika. Yeah. Lakini kingine labda cha kuongezea hapo hujauliza, Onyango aongeze umakini, maki ajali zinamkuta sana za kugongana na wenzake.
Sawa, na tunaelekea huko na Songeli ya Kilinga, beki Mkenya, beki wa Harambee Stars Joash Onyango anagongana na mchezaji mwenzake, anapasuka eneo la kichwani, anatolewa nje, nafasi yake inachukuliwa na Kennedy Wilson Juma. Kuna namna unaweza ukasema kwamba Simba iliyumba baada ya Onyango kutoka, ama aliyeingia alikuwa anafanya kazi nzuri?
Aliingia alikuwa bora sana. Na huwa nashangaa sana Simba wanavyomtumia Kennedy Juma.
Yes.
Na amethibitisha hiyo hata mechi ya Kaizer Chiefs. Yani mechi ile ya Kaizer Chiefs kule ambayo Simba alipigwa goli 4 na akaja akaingia hapa kwa bahati mbaya. Inaonekana Simba wanamhitaji sana Kennedy Juma.
Ya Makukule walipigwa, hakuwepo hapo, alimwanzisha akaja
Hakuwepo. Walimwanzisha akaja akamtia mfukoni yule jamaa aliyokuwa anawasumbua kule.
Dukovic.
Na jana amekuja Mayele hukumuona tena anakimbia. Na washangaa sana Simba kwa sababu labda kuweka sana
Tatizo huyu si Sven ndo kamsajili huyu Kennedy. Sven ndo, si Sven alikuwa Eti Rama alikuwa ni Sven.
labda kuweka sana Sven ndio.
Sven alimkuta bwana.
Sven alimkuta.
Alimkuta.
Ndio.
Alimkuta mtu alimsajili na Lechentre.
Alivyotoka yule kwani ametoka Singida?
Nimetoka Singida.
Yeah.
Lechentre. Kuna kocha wa Simba alimpoint yule mzungu mmoja.
Yeah, kuna kocha. Yeah. Lakini sio Sven.
Yaani kocha ndo alimtaka, afu Simba wenyewe alishangaa tena magoli.
Au kwa sababu Sven kachukua nafasi ya nani? Ya Aussems.
Yeah. Aussems ndo amemleta.
Nani?
Aussems Patrick.
Aussems Patrick.
Aussems ndo alimsajili, Aussems ndo alimleta.
Ndio. Yule ni bonge la beki. Na jana amethibitisha tena. Alivyoingia Yanga hakuwa na movement tena zile kule, na mpaka anawapiga kanzu wale kina Mayele, yani ana utulivu.
Yeah.
Ana utulivu na
Uchebe ndo akamkuta, Uchebe ndo alimsajili.
Patrick Aussems.
Ndio aliwashangaza hata viongozi wa Simba walikuwa hamtakitaki hivi.
Anashangaa.
Tena alikuwa na rasta.
Hawamtaki.
Nakumbuka sema mchezaji gani huyu Alikuwa bado ana rasta, sema wakati huo tayari ameshaanza kuitwa national team, ameshaanza
Alikuwa ameingia na rasta.
Yes.
kuitwa.
Kwangu mimi ni defender bora sana.
Si ndio? Magodi, habari za asubuhi.
Nzuri tu.
Bwana Samani, mkurugenzi wa bodi ya Simba, tukumbushe Kennedy Wilson Juma alisajiliwa na kocha gani Simba?
Kennedy Wilson Juma alikuwa ni chaguo la kocha gani pale Simba aliyemsajili?
Wakati wa kocha,
Sasa kwanza unauliza vitu. Anasajiliwa na kamati ya usajili ambayo inaingia pamoja na kocha.
Ndio. Nataka kujua mwalimu ambaye alimwamini akampokea ofisini na akatengeneza thamani yake pale Simba.
wakati wake.
Kennedy alichaguliwa wakati wa Osen.
Oh. Aha. Na usajili wake ilikuwa ni pendekezo la kamati ya usajili au mwalimu?
Mwalimu ni sehemu ya kamati ya usajili. Kwani mwalimu sio sehemu ya kamati ya usajili?
Ndio.
Mwalimu ni sehemu ya kamati ya usajili.
Sawa. Na ndio aliridhia aingie ofisini Msimbazi.
Mwalimu ni sehemu ya kamati ya usajili. Kwa hiyo maamuzi yanafanyika kwa pamoja.
Sawa. Swali hili limetokana na kwamba tuko hapa studio live katika Sports AM, tunajaribu kutazama matumizi.
Sasa kwanza utakiwa uniambie kwamba tunaongea studio live afu tunanipigia. Huo ndio uweledi sasa.
Sawa, kumradhi kwa hilo. Nilidhani huko unatufuatilia. Kumradhi kwa hilo Bwana Magori. Tunajaribu kuangalia thamani ya Kennedy Wilson Juma na matumizi yake kwenye klabu ya Simba. Ameonekana ni beki ambaye anatumika kwa dharura, lakini akiingia anafanya kazi nzuri sana. Wewe kwako unamtazama vipi?
Wachezaji wote wa Simba ni wazuri, wote wote, hata ambao hawajawa kupata nafasi ya kucheza ni wazuri. Na mimi niseme kwamba unajua kupoteza mchezo, ukishapata matokeo.
Nadhani mawasiliano si mazuri, Magori amepotea. Lakini tumemaliza utata. Ingawa tumuombe radhi, but nimeshtukiza alikuwa
Sikiza.
atatupigia simu kama atakuwa ameridhia. Haya, endelea, atatutafuta yeye mwenyewe. Nadhani tumeona Kennedy Wilson Juma anasema Aussems Uchebe ndo alimuingiza ofisini pale.
Yeah. Ndio. Ni beki mwenye thamani kubwa.
Sawa sawa. Ulikuwa unaongea wewe Bwana Nasir.
Yeah.
Tuendelee.
Nilikuwa najaribu kuelezea umuhimu wa beki Kennedy Juma hata ukimlinganisha na hawa mabeki wa kigeni. Mimi nadhani ni wakati sasa Simba waanze kumtumia mara kwa mara. Either kwa nafasi either ya Pascal Wawa au Onyango. Awepo pale kama permanent defender.
Lakini kuna Varane yuko ofisini tayari.
Amethibitisha hilo. Varane yupo lakini hatujamuona kama tunavyomuona Kennedy Juma na service ya huduma anaitoa pale kwenye defense ya Simba. Nadhani ni wakati sasa Simba waanze kumwamini. Jana alifanya kazi nzuri sana. Yeah.
Sawa. Kunambi, Kennedy Juma anatokea benchi, anakwenda kumpokea mchezaji ambaye alikuwepo kwenye mipango ya mechi. Onyango aliumia, lakini anakwenda kufanya kitu ambacho mwisho watu wanajiuliza kwa nini huyu hapewi nafasi mara kwa mara.
Ni beki mzuri na ana nidhamu kama defender, kama beki wa kati. Mzuri kwa mipira ya juu, anawahi kufika, anagonga. Ni vile tu hata sisi wenyewe tu wa Tanzania hatuna tamaduni sana ya kuthamini sana hawa wachezaji wetu hawa. Lakini mara nyingine wanaweza kuwa na viwango bora kuliko hata hawa wachezaji hawa nani wa kutoka nje. Wanahitaji pia nani kuthaminiwa.
Sawa. Rama, na nikusikie maoni yako kuhusu Kennedy Wilson Juma.
Kennedy Wilson Juma nadhani nani Magori hapa ametufafanulia vizuri. Timu yenye sifa ya ubingwa mara 4 mfululizo inachukua Azam Confederation, inafika robo finali Champions League. Obviously wachezaji itakuwa ina wazuri zaidi ya mmoja katika kila nafasi. Kwa katika upangaji, kwa sababu Onyango na partnership yake na Wawa ndo ambayo Simba kwenye kundi lao kwenye Champions League wana goli 9, wamefungwa 2. GD safi 7 ambayo imepita mpaka Al Ahly ambao ni mabingwa watetezi. Kwenye ligi kuu bara wamefunga goli 78, wameruhusu goli 14. Hii partnership ni magoli machache sana, alafu clean sheet nyingi kwa kipa wao nani Manula akifuatiwa na Metacha, si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa kocha anafanyaje sasa. Onyango mzuri, yeye mzuri, ila Onyango ana bahati mbaya ambazo zinampa nafasi Kennedy. Hiyo mechi unasema na Kaizer Chiefs, hapana, sio kwamba alianza mechi, ilichezwa beki kama kawaida, Onyango na Wawa. Dakika 29 Onyango kama jana kagongana na Lwanga, wakatoka wote.
Aliumia.
Kwa akaingia Kennedy, akaingia na Mzamiru. Kwa jana kagongana tena nani? Na Mugalu. Hasa Mugalu kwa jinsi lilivyo na nini, yeye limeendelea kucheza. Yeye katoka tena. Kwa ndio maana kusema katika urukaji ni vitu vidogo vidogo, lakini muhimu kwa sababu inapunguza strength ya timu. Lakini uzuri wake alivyoingia Kennedy kafunika zaidi kweli, Mayele hakuonekana kama alivyokuwa kabla ambapo yeye hajaingia.
Sawa, nasongelea Kilinga Mohamed Hussein Tshabalala, beki mahiri kabisa wa kushoto wa Simba, Jana akajitahidi sana, lakini kilomita zikaonekana zimekatia kwenye dakika 2 kabla ya mchezo. Anakwenda kwenye bench, anaingia beki chipkizi, beki mpya Israel Patrick Mwenda. Hii sabu naizungumziaje?
Niliona ni sababu ya kawaida, sikuona kama Shabalala alipata tabu sana upande wake, kwa sababu jana ukiangalia jinsi mlivyo mchezo ulivyokuwa unachezwa ni kama walipeana heshima sana. Juma Shaban hakuwa anapanda sana na wala Shabalala hakuwa anakwenda sana mbele. Ni kama walipeana hiyo heshima. Sikumuona sana movement ile ya Juma Shaban ambayo tulikuwa tunaitegemea kwamba atapanda ataenda kupiga cross.
Kwa sababu wanajuana, washakutana zaidi ya mara mbili.
Na Shabalala naye sikuona ile Shabalala kwenda kule, ingawaje kuna cross moja aliyopiga kati ya magoli ya Mugalu aliyokosa kipindi cha kwanza, ile cross alipiga Shabalala
Unajua ni loko.
Nzuri sana ile.
ilikuwa ni nzuri sana. Yaani ina cut yule, ukigusa tu hata defender akigusa inaingia wavuni, Mugalu akaitupa. Kwa hiyo waliheshimiana. Ilikuwa ni sababu tu ya kawaida nadhani.
Sawa. Sasa sabu ya Shabalala. Karibu karibu mechi iishe, unamtoaje mtu kama Shabalala? Bado dakika 2 mechi iishe bwana.
Sijui kocha alifikiria nini. Labda kwa advantage nyingine labda anazo na ni Israel Patrick Mwenda, kwa maana pia ni mzuri kwa mipira set pieces. Labda aliona hapa Agambo kitokea mimi nikitokea set pieces, labda anaweza akapiga, anamuona mazoezini. Lakini kiukweli kocha mwenyewe atakuwa anajua sababu hasa, lakini sikuiona kama ni sababu ambayo kama ilikuwa, yani kama ni sababu ambayo ilitokana sana na mapungufu labda ya Shabalala aliyokuwa anaonyesha uwanjani. Sikuona kama ni sababu iliyotokana na mapungufu ya Shabalala, labda alitaka kitu kingine kwamba mpira nani muda unakwenda, watu wanaweza kupata set pieces.
Sawa, Rama. Hii sabu ya Shabalala dakika zile, mchezaji ambaye unaona kabisa siku zote amekuwa ni muhimu sana kwenye timu.
Bwana. Jana kumbuka kuna Moloko, kuna Juma Shabani. Ni sehemu ambayo ilikuwa busy sana katika mechi. Yaani ule upande ule wote na unamhusisha yeye. Na sio kwamba alicheza vibaya, kwa sababu unaposema Simba amepiga mashuti 15, alafu katika hayo on target matatu yapo ambayo anamhusisha yeye, ikiwemo ile alikosa Mugalu na kuna nyingine alipiga free kick Mugalu kashindwa kumalizia. Lakini all in all ni kwamba kama asingekuwa Shabalala, Israel nini Patrick Mwenda anao uwezo wa kuanza vile vile, dogo yuko vizuri sana. Sasa unapoelekea mwishoni mwa mechi na huyu kwa vyovyote vile, kwa kuangalia age, huyu ndio mbadala wake, kwa nini asipewe naye nafasi dogo katika show ya jana ya Ngao ya Jamii, ili kumweka katika mazingira ambayo siku ikitokea pancha yeye akaanza au kutekana na mechi, kwa sababu naye ana uwezo na ndio maana tunamtumia hata kwenye timu yetu ya taifa, ana deserve kucheza tena, ingebidi hata apate dakika zaidi, lakini kwa sababu Shabalala bado yupo kwenye kiwango cha juu, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, lakini sio kwamba labda ali underperform.
Right back kicheza upande huko wa Shomari
Mimi naona alicheza vizuri, isipokuwa tu ujue timu ikishafungwa anazungumzwa ma negative mengi. Ni classic performance yeah.
Yule Israel Patrick ni beki wa kushoto.
beki wa kulia
Wakulia
Kwa kulia.
No, sijui mwenyeelewa lakini.
kama Kibwana Shomari tu hivi.
Yaani sijui mwenyeelewa lakini kwamba ye Simba wanaye Gadiel Michael ni beki wa kushoto.
Nimekuelewa eh? Ni kweli.
Lakini wanakuacha wewe beki wa kushoto kama alivyomwacha Adeyum, wanakwenda wanarisi kumtumia mtu wa beki wa kulia.
Iko hivi Mamudu.
Mmeelewa msingi wa swali langu lakini.
Kocha anafahamu wachezaji. Kuna wachezaji wanaitwa versatile, yani ni kama viraka hivi, na anavyocheza upande mmoja na upande mwingine tofauti. Hebu niambie Kibwana Shomari alivyocheza. Acheza vizuri. Kwa hiyo kocha huwa anaangalia ili apate matokeo, akalili kwamba wewe unachezaga hivi.
Sawa.
Barcelona kuna baadhi ya mechi juzi tu hapa. Gerard Pique alikuwa namba 9.
Sawa. Nasongela Kilinga, Tadeo Lwanga huyu kiungo Mganda ambaye aliamua mechi ya aliwapa Simba kombe la ASFC. Jana anatolewa kadi nyekundu dakika ya 90 baada ya kuonyesha kadi ya pili ya njano kwa rafu ambazo kwa rafu alomchezea Faisal Salum.
Kadi ya pili njano.
Kwanza unaizungumziaje kadi nyekundu? Ilistahili, ilikuwa kadi nyekundu kweli?
Yeah.
Alistahili kupewa second yellow pale?
Ilistahili.
Kwa nini? Kwani alifanyeje yule mtu?
Kwa sababu ukiona ule mpira nani kama aliflick akamtia kanzu.
Alafu akafanyeje?
Kwa hiyo alimtega na mguu kidogo, afu kama huu mkono ulimgusa, ulimpiga kwenye uso.
Come disturb.
Kwa hiyo ilikuwa ni straight red.
intentionally.
Kweli?
Hata kama second yellow, lakini
Yeah, second year.
Kama ni tukio ambalo amekusudia hivi.
pia hata straight red angestahili.
Alipiga ama aligongana?
Ule mkono ule kama alikusudia hivi.
Ule mkono ulionekana.
Asi kama katumia mkono, sheria si ni kadi nyekundu, straight red card.
Alikusudia ule aje ajipige. Ndio hicho, yani ukiangalia kama akirudia utaiona.
Itarudiwa ndio hapa, itarudiwa ndio, lakini tafsiri sheria zinavyosema.
Utaiona ule mkono wake uliinuka, alijua kabisa huyo anakuja kujipiga. Ngoja utaiona.
Papa amekwenda,
Utaiona, ngoja uione. Unaona ule mkono?
Sawa, kama kapiga ni second yellow.
Ilikuwa ni Tongo, ilikuwa ni straight red, lakini kwa sababu tayari kuna
Ready.
Unaweza ukawa una yellow card. Sawa, kwa kosa la red card ni straight red card.
Ni straight red. Lakini kwa mchezo wa jana Lwanga alikuwa na pressure sana.
Tuzungumzie tukio hili. Sio? Tukio kama tukio hili. Ile second yellow ni second yellow ile.
Kwa ile tukio la mkono ilikuwa ni straight red.
Kunambi.
Straight red card.
Rama.
Yes.
Eh?
Ni ready.
Unajua tofauti ya red card ya second yellow na straight red card?
Yes. Ndio.
Kwanza unajua kwa tukio la kupiga kuna kale kajifaini kidogo kuchangia mfuko wa bodi, lazima uchangie mfuko wa bodi.
Lakini
Nasty foul.
Lakini pia na mechi pia za kucheza pia.
Nilichokuwa nasema Mahmudu kabla Lwanga jana pamoja na hiyo red, lakini alifanya kazi kubwa sana.
Ndio. Of course.
Alifanya kazi kubwa. Yaani kati ya wachezaji wa Simba walio perform sana jana kutokana na hali ilivyokuwa Lwanga.
Hata huyo Bangala ambaye kasifiwa hapa, kuna kipindi alikuwa anacheza alafu ya kibwege pembeni huku.
Kwa sababu Lwanga ilibidi afanye vile.
Umeelewa? Mpaka nani akamfuata, alikuwa ni nani alifuata? Khalid. Khalid bwana very disciplined yule.
Yeah.
Alikwenda akamtuliza, acha
Akamtuliza. Kwa hiyo ile battle ya Faisal na Lwanga haikuanzia jana, ulikuwa unaiona kuanzia mechi ile.
Sawa, tumemaliza kuizungumzia red card ya Uche. Tumejiridhisha kwamba mwamuzi wetu kipenzi Kayoko aliteleza kidogo pale.
Ya, katika sehemu chache maana ameperform vizuri sana.
Was a straight red card. Ameperform vizuri sana. Yeye si binadamu, ndio maana Ulaya wanasaidiwa na VAR.
Yeah.
Lakini naye akae ajue kama jana alikosea, ilikuwa ni straight red card, sio second yellow.
Mwamuzi alikuwa bora sana.
Sawa, awa mwenyewe alikuwa anafikiria sababu ni dabi Simba na Yanga kutoa red card noma, akataka atoe yellow.
Inawezekana na sisi tulichokiona kwenye video, unajua tunapata tunarudisha tuna nini.
Sisi tunarudisha.
Yeye pengine hakuona, aliona foul ya kawaida.
Yeye kukiona kweli wana muda mfupi sana wa kuamua.
Yeah.
Naam, nasi walinda mlango, mlinda mlango wa Simba Aishi Manula aliruhusu goli moja jana, lakini aliokuwa mengine.
Naam.
Na Djigui Diarra wa Yanga hakuruhusu bao ila alikaribia kufungwa. Kuna kama ile ambayo alikwenda kajigonga kwenye nguzo na kuna nyingine ile ambayo chini mpira yaani kama angewahi kugusa boko ilikuwa jambo lingine hapa.
Ilikuwa goli.
Vipi kwenye idara hiyo na kwenye unazungumzaje hawa magolikipa?
Magolikipa wote ni bora sana. Kama tulivyosema hapo awali, golikipa wa Yanga ni umesema alikuwa ni mchezaji wa ndani na ile movement ya goli imeanzia kwake. Ile ni pass, yani ile pass ya moja kwa moja kwa Faridi na Faridi kafanya vile alivyofanya na kutoa assist ya maana. Aishi Manula huwezi kumlaumu kwa aina ya goli alilofungwa. Tumesema hapa ni super finish. Na yule mfungaji aliangalia ile post ya mwisho kabisa ambayo kipa hawezi kufika. One time shot huwezi kufika, na ukimwangalia position ya Aishi alikuwa kama katikati, kwa hiyo hamna namna unaweza kumlaumu. Na kuna saves Aishi amefanya nzuri sana. Kuna shot moja ni kama ilidunda mbele yake. Ilikuwa ni kama shot dhaifu, sijui ilikuwa ya nani. Kuna shot moja. Kwa hiyo Aishi anabaki kwa Aishi. Ila goalkeeper wa Yanga naweza kusema inabidi improve kwenye mipira inayokuja kutoka pembeni.
Kutoka pembeni.
Nimemwangalia kwenye mechi ya
Mechi zote zimemuona yeye.
Rivers na ile nyingine.
Tatizo ambalo lilimsumbua sana Manyika wakati fulani.
Mpira unaopita hivi.
Manyika kipa mzuri sana hapa na hapa, mfungi penalti na daka, lakini kwa mipira fulani hata Juma Kaseja mwanzoni mipira ilikuwa inamsumbua.
Mpira unaopita hivi inamsumbua.
Walipata alivyokuja alivyokwenda kufanya kazi na Yusuf Abeid, Juma ndo akaanza kuicheza mipira kutoka pembeni.
Akaanza kuimarika. Inabidi wafanyie kazi ile eneo.
Naam, bwana, tunataka tukusikie wewe kuhusu magolikipa.
Mimi nimevutiwa zaidi na Diarra kwa sababu mara kwa mara alikuwa anaongea na defenders wa Yanga, anawakumbusha. Umeona kuna occasion amemkumbusha Mwamnyeto, anawaita kina Kibwana, anawaita kina Bangala, anatuliza tempo, lakini footwork yake nzuri. Anacheza na mabeki wake. Unaona?
Pamoja na yote amekosa mbili ambazo za hatari.
Kawaida.
Ni kawaida katika football, ni kawaida. Lakini jinsi anavyocheza
Yeah.
Rama goalkeeping.
kukumbusha wenzake.
Mimi kwa kweli nimeridhishwa na makipa wote wawili, isipokuwa zile changamoto unaona kwa kipa wa Yanga nyingine inatokana na hiyo setup. Nikwambia kulikuwa na makosa mengi kwa ufupi, ambayo hii inajulikana ni kwa sababu gani. Kama wachezaji sita wapya wanacheza mara ya kwanza, kwa vyovyote vile ni makosa ambayo atafanyia kazi. Lakini lingine umetoka kulisema mwenyewe, hata ile goli na Rivers ndio hayo makosa ya mipira ile katika makadirio yake, mipira ya juu ile. Lakini ana mtaji wa magolikipa wa kisasa, ametoka kusema huyu bwana footwork. Makipa wa kisasa upimwi kudaka kama nyani tu.
Isipokuwa kuna kuucheza. Mashambulizi yanaanzia kwako, maana wewe ndo unauona uwanja. Alafu wewe ndo unaamua sasa kwa jinsi walivyojipanga pale mpira ni uanzeje. Jana Beto ilikuwa katikati. Mipira ilikuwa inatoka kwa kipa wa Yanga mingi haiendi kati, inaenda pembeni. Kwa sababu unajua katikati pale ndo panaponuka pale. Balaa lote la Simba liko pale. Sasa yale wanapitisha huko kina Moloko, kwa kina Faridi.
Labda nami niongezee, labda kipa yule kipa wa Yanga kama asingekuwa mzuri kwenye kuongea na wenzake katika kupanga defenders, pengine tungekuwa tunaongea mengine vile vile.
Yes, ingekuwa balaa zaidi. Kweli.
Lakini alikuwa muda wote anawakumbusha, anaiona safu yake ya ulinzi, jaribu kuiorganize.
Manula kama kawaida yuko vizuri.
Sawa, sasa leo nataka tumalizie kipindi chetu hivi. Eh bwana, hebu njoo hapa nani Kunambi. Baki yako si iko kwenye mfuko ama imenaning'inia?
Hii iko hapa, nyingine iko hapa, kuna hichi kidude umekiweka hapa.
Sawa. Hebu niandikie hapa jina la man of the match wa jana, mtu yote asione. Andika tu afu tutakwenda kupiga hizi kura. Kama una kalamu andika tu jina unipe hiyo karatasi. Man of the match. Jimmy. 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 Tayari. Naomba kalamu.
Hapo.
Haya. Jimmy Ngazi, tafadhali tunakuomba.
Niambie.
Njoo tusomee hapa man of the match. Jamaa, huyu ndo mpango mzima, ndo mtu ambaye tunafanya naye mipango hapa. Hebu tusomee hapa kura za hapa zilizompigia man of the match. Nani man of the match? Wa kwanza?
Wa kwanza hapa naambiwa Khalid Aucho, mwingine naambiwa Bangala, mwingine naambiwa Bangala. Kwa hiyo man of the match
Ni nani?
Banga.
Bangala ndo ameshinda.
Yannick Bangala. Sawa, nashukuru sana.
I don't know.
Bwana, tulikuwa pamoja kwenye show au vipi?
Tulikuwa pamoja, tumeenda vizuri.
Na kimtindo ndo tumemaliza. Nipe tano basi.
Yeah, vizuri. Uko vizuri, uko vizuri.
Sawa, jamani, kwaherini basi jamani.
Bana poa.
Tukijaliwa siku nyingine inshallah.
Haya.
Inshallah.
Kwa tujiandae na ligi kuu sasa mpya.
Ya tutoa.
Yannick Bangala.